Hii ndio atatumia Mose Iyobo hii.
Hiyo ndo tutampa Mose Iyobo hiyo.
Kakaangu mwacheni jamani.
Kaka nini?
Tutampa na balozi.
Kakaangu.
Tutampa kaka yake.
Tutakupa ubalozi nitakupa wewe.
Na balozi mtampa.
Nitapenda kama Mose Iyobo awe balozi wangu wa sabuni.
Wewe kwa Esther, kwa unavyohisi kwamba ni kaka kweli?
Ni kaka, mi najua ni kaka, mi sijatambulishwa kitu chochote.
Maana wana ukaribu.
Kweli?
Hapana, mi najua ni kaka kwa kweli. Haki ya Mungu sijui kitu chochote.
Wewe umeona ukaribu wao.
Hapana.
Afu huwezi amini hata sijawahi kufuatilia kabisa kabisa.
Lakini kupitia hii sabuni ya Saffron na imani pia utajua mambo mengi endapo tu pia Mose Iyobo utampa ubalozi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie.
Utaona namna promo zitakavyokuwa kubwa.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Hiyo promo yake sitakuwa sio ya nchi hii. Kama anamuona Masha na Mose Iyobo barabarani.
Sielewi kaka na dada. Kaka na dada, hamna shida. Mimi ameniambia ni kaka sana.
Mmoja anatangaza, mwingine ana dance.
Jamani asanteni.
Masha.
Mimi sina cha kuongea.
Tumalize.
Tumalize Masha, tumalize kidogo.
Masha tunamalizia.
Interview imeisha jamani.
Tumalize kidogo.
Sikia ila hapa la mwisho. Masha, unapambana. Balozi zimekuwa nyingi sana. Labda pengine hii inasababishwa na nini? Najua kuna baadhi ya mastaa wenzako watakuwa na kuonea wivu kwa namna moja ama nyingine. Labda pengine Masha anafikiria hata kuwapa riziki mastaa wengine. Hii unaiangaliaje na imekuwaje Masha balozi zimekuwa nyingi? Kwa hesabu yangu haraka haraka na imani una balozi karibia ya 15.
Yes, lakini mimi naweza nikasema sidhani kama kuna mtu ananionea wivu kuhusu haya mambo ya ubalozi, kwa sababu wasanii wengi pia wengine hawapendi kufanya mambo hayo. Kuna wasanii wengine hawapendi hayo mambo. Sidhani.
Okay.
Hakuna. Mimi nakuaga sina mabaya na mtu.
Wewe unafanyaje fanyaje mpaka unapata balozi hizi?
No, mimi kiukweli kwanza kabisa ni msanii ambaye najiamini, sijawahi kuomba kazi sehemu yoyote. DM yangu inajielezea, napigiwa simu na watu, mimi sijawahi kuomba matangazo. Japokuwa kuna wasanii wengine huaga wanaombaga matangazo, mimi sijawahi kumuomba mtu. Sijawahi. Yeah.
Sawa, wakati tunapita pita kule njiani Kariakoo tumeona wakina mama wanafanya biashara, wanauza vitumbua na nini. Labda pengine una mpango wote wa kuwashika wanawake wenzako, labda kuwashika mkono kwenye biashara zao na vitu kama hivyo, ambao ni wafanya biashara wadogo wadogo yani.
Kiukweli kwanza kabisa kama biashara wadogo wadogo siku, kwa sababu hii ni ndoto yangu na lazima nitakuja kufanya. Nilipanga kama hao wamama ambao wanauza vitumbua, wanauza miogo, wanauza chapati, nataka niwaongezee hata msingi. Nataka niwakusanye huko Kariakoo, Mwananyamala. Niseme tu nitaita media ya siku si nyingi. Tutashirikia wale wafanya biashara ambao wa Mwananyamala, tutaweka tu ya watu wa Kariakoo. Kila kitu kitakuwa sawa. Nataka kuwaongezea tu kama msingi, sababu ni mimi na imani sana wamama ambao wanapambana, ni wanapambana kwa ajili ya familia zao, wanapambana kwa ajili ya watoto wao pia, Roja. Kwa sababu wengi sana sasa hivi wanawake tukizaa tunajizalia sisi wenyewe. Sisi kusema tunazalia wanaume kwa sababu wanaume wamekuwa na mambo mengi sana sasa hivi. Nyinyi wenyewe mnajijua wanaume. Kwa hiyo sasa ni bora wewe mama ambaye uko nyumbani au dada ukajipambania mwenyewe, hata beseni la mboga mboga beba. Hata kama kuna beseni ambalo la vitumbua, maandazi, fanya chochote imradi uweze kupata kula. Usio unasubiria hela ya kupewa. Hela ya kupewa mimi naweza kusemaga sio nzuri. Kwa sababu utasema sasa hivi mume wangu nataka niende nikasuke, anaweza kwambia nisubiri hata ukupa kwa wakati. Kwa hiyo mimi ndio maana huaga napambanaga nakuwa kama chizi. Na washauri pia wanawake wenzangu.
Ikitokea Esther Dalali amempa ubalozi Jimmy Mafufu, mwingie kwenye balozi moja, utakuwa tayari?
Je, kwa nini Mafufu ndo apewe ubalozi?
Ano, kwa mfano tu labda itokee.
Kwa nini apewe?
Si ni maarufu yule?
Roja, sikiliza. Sasa kumuongelea huyo mtu hapa.
Maana siku ya birthday sijui na nini akawa anasema kwamba ulikuwa unamtumia voice note hata kabla hapo, kumbe alishakupaga hata gari. Wewe unasema
Analipa kodi.
Jamani, kodi yangu mimi nalipoga na Diamond siku zote. Hajawahi kulipa hata 100. Kama tuligombana tu kisa nani 200,000. 200,000 tu ndo litufanyaga tugombanage na mpaka Hai.
ulimuinvite siku ya birthday yako.
Sijawahi kumvite.
Mbona anasema ulikuwa unamtumia voice note na nini?
Nimemtumia voice nani anakuja pale? Invite ipi?
Kwa hiyo ile voice note iliyovuja ile ni ulikuwa ni uongo.
Ni mpumbavu yule. Kwanza anawezaje kusema eti mimi unamhoji mimi mpumbavu? Mimi naye nani ni mnani? Changu doa. Yeye ndo ni changu doa. Anaumia kwa sababu mapenzi sasa hivi ya kwangu hayapati. Kuna watu ambao wanakula tunda kwa taratibu.
Oh, nani hao? Hebu tupe siri.
Moza hiyo.
Hapana, sio yeye. Huyo ni kakaangu.
Yule alo comment let's go Mama Kuki.
Kwanza huyo mnamgombanisha na demu wake, Mose Iyobo na mwanamke wake jamani.
Mbona yeye amecomment pale amesema Mama Kuki?
Na anakupenda.
Au ile comment wewe hujaipitia pitia?
Comment, hakuna comment ya hivyo.
Kaeka na kaposti mpaka Insta story na makopa kopa.
Kuna comment pale tumeiona.
Sijaona.
Labda wewe yeye anakupenda wewe mpendi.
We, mimi nampenda sana kama kakaangu.
Na kwa nini nakuita Mama Kuki?
Kwa nini simpende?
Labda unampenda sana Kuki.
Yeah, nampenda sana Kuki.
Unakuwaga naye siku moja moja.
Bwana Yesu ikateni na
Sikiliza, sikiliza. Masha ile hapa la mwisho, njoo njoo Masha la mwisho tunamalizia.
Sema kakuki kazuri, si ndio?
Ya.
Kazuri eh?
Sana.
Kana baby face fulani hivi.
Ulishakutana nako pia?
Du, mimi kiukweli haya maswali huwa sipendi.
Uyapendi?
Yule ni mdogo wangu na kwa sababu Moze ni kaka yangu na yule mtoto wake naweza nikasema ni mdogo wangu au kama yani hivyo.
Okay.
Yeah, sidhani kama kuna ubaya.
Sawa. Kabla tuzungumzia mambo ya mshikaji wako Gigi, tumeona pia mshikaji wako Lavalava amerudi na Tajiri. Unaizungumzaje Tajiri ya ngoma ya Lavalava? Watu walisema Lavalava amefulia sio na nini.
Okay. Kwanza kabisa jamani, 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 jamani.
Yuko busy na mzungu.
Lavalava unajua ni bora, naomba niwaambie kitu kimoja. Cha kwanza kabisa, Lavalava, huu ujumbe nakutumia kakaangu. Kwa kukaa kwako kimya nikajua utarudi kinyonge. Lakini ulichokifanya umenikomesha, sababu hii nyimbo mimi ndo naitumia kufanya promo zangu na wafanya biashara. Si ndo nachukua hela tena kwa matajiri. Tajiri huna mbaya, tajiri ukifa uwezi, tajiri hauna ubabaifu. Mambo ni mangamngam. Kwa sasa nyimbo kama hii kwa sisi machawa tumetolewa, pambe tu kwetu damshi. Simu tena matajiri sasa hivi ndio wanatoa hela hatari kwa sababu ya hiyo nyimbo ya Lavalava. Bwana pambe umeifanya kakaangu. Mambo umeyafanya meupe kama sanda. Lavalava mambo hujayafanya meusi kama mkaa. Umeyanyoosha babu wewe.
Watu wanadai kwamba si mzungu anamtia gundu ndio maana umaarufu wake.
Aka kiko wapi? Hiyo nyimbo ya tajiri nani? Maana yake hadi kiziwi anaimba. Kiziwi tu asosikia hiyo nyimbo anaimba.
Unasema
Hadi kiziwi hiyo nyimbo, kiziwi asikii lakini pia anaimba hiyo nyimbo. Wewe uogope.
umepitia pitia kwenye Instagram umeona sakata la mshikaji wako Gigi, yeah.
La Gigi. Okay, naomba tumuongelee kwa utuo. Huyu ni bosi wangu na ni rafiki yangu na ni kipenzi changu, nampenda sana.
Imekuuma labda kwa namna moja ama nyingine alivyo,
Mimi kiukweli pia imeniuma na nimejisikia vibaya kwa sababu hiyo safari mimi naijua. Sijui kwamba mimi ni ya kwangu, ya kwake yeye mwenyewe. Hilo dia alikuja na mwenyewe alikuwa Gigi ni mtu ambaye anapenda watu wote wapate. Alishai kuja kuniambia nataka uwepo, twende wote Masha. Lakini sasa mimi nilivyokuja kutokea mambo ya kazi na nini, nikawa sikuenda. Ila kwa hii changamoto ambayo ameipata Gigi, mimi naweza nikasema ni vitu ambazo ni changamoto tu za kwenye maisha. Gigi ni msanii mkubwa sana. Gigi ni mwanamke ambaye mpambanaji, yeye ni Mama Maila. Gigi ni Kiki na Kiki ndo yeye. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo vimetokea yuko huko nchi za watu, mimi naweza nikasema asikate tamaa. Na kingine kwenye kazi matatizo kama lazima yanatokea. Siku zote ajali kazini. Yeye hajadanga, Gigi hajajiuza, hajafanya chochote, hajamdangia mtu. Hiyo ni yeye kwa sababu mziki wake ndio hiyo tatizo limekuja limefanya nini? Limemkuta. Sema tu naweza nikasema wao wanakuwa tu wao ambao wanafanya nao kazi wamfanyie fair, hawezi kurudi kwa wakati. Kwa sababu Gigi ana mtoto, ana majukumu kibao. Akisema akae muda mrefu afu show hajafanya, Gigi atakula nini ukiwa na mtoto? Mwanae anamwangalia yeye. Yeye ndo mpambanaji, yeye ndo anakuwa kulipa kodi, ana majukumu kibao.
lakini anasema anajuta kwenda kule.
Ndio lazima ajute. Ndio maana mimi naongelea na hivi mfano Roja, vaa viatu vya Gigi. Kuna mtu gani Mtanzania gani ambaye yani Watanzania wavae viatu vya Gigi? Vitawatosha? Kwa kipindi hiki hakiwezi kutosha. Kwa kweli kwa mimi hapa, mimi kama Gigi akiwa rafiki yangu, yani mimi mwenyewe pia imeniuma na sijapenda.
Ikitokea labda anahitaji kuchangiwa nauli ya kurudi, kwa kuwa anasema ndege yake ilikuwa ni ya mwisho wa mwezi, anapambana aweze kurudi ndani ya siku hizi katikati.
Kwa kupambana kwake yeye hajapambana kuomba msaada hadi akatoe tiketi. Unatakiwa umuelewe mtu akiwa anaongea. Anapambana labda huenda anaenda ubalozini kuwaomba ili aweze kurudi huku. Hakuna sehemu ambaye amefanya interview au ameandika kwamba naomba michango. Hawezi. Gigi ni mtu ambaye kwanza ni balozi mkubwa wa nani, the Prince. Inaitwaje the Princess yule? Princess nini? Winnie Princess. Winnie Princess ni bosi pale, ni mzungu. Sasa sidhani kama vile anaweza kawa yule ni balozi mkubwa, kuna farasi, yule ni balozi wa farasi. Kiukweli Gigi wamuache tu.
Wewe umeshaongea naye labda tangu imetokea isekeseke tangu jana?
Tangazo ili eti tangazo na ili sekeseke nimeliona leo asubuhi, lakini kwa sababu nilikuwa nakuja huku kazini ndio maana nikawa sijashughulikia, lakini nitamcheki usiku nikifika nyumbani, lazima nimpigie.